Je, wewe ni mfanyabiashara, taasisi, kampuni au mtu binafsi na unahitaji kutoa taarifa au kutangaza biashara yako? Kaskazinimix ni online TV inayotoa habari za uhakika zinazowafikia watu wengi. Basi tumia fursa hiyo kutangaza biashara yako. Wasiliana nasi 0718243339. Instagram, Twitter, Facebook pamoja na YouTube tunatumia Kaskazinimix. Na kwambiaje, usisepee bab. Tangaza na Kaskazinimix.
Yesa, ni siku ya Ijumaa kabisa tarehe 30 ya mwezi wa 10. Leo tena tukiwa na mchungaji wetu tukiendelea kuyajadili mambo tofauti yanayoendelea. Leo ameita press conference hapa, tutaenda kumsikiliza mchungaji anataka kutueleza nini mimi na wewe. Ya, mchungaji karibu. Karibu.
Asante sana za kwako bwana.
Salama salama bwana.
Ndio za uzima.
Na namshukuru Mungu.
Karibu sana.
Naona uko na ndugu zetu hapa.
Ndio.
Habari? Safi safi safi. Habari mkuu. Safi safi. Ya mchungaji, nadhani leo umetuita press conference hapa na watangazaji wengine tukijaribu kuja kusikiliza vitu unavyotaka kutueleza leo, si ndivyo?
Ni kusema tu kwamba tupo kwenye wakati tu kwa ajili ya kumtukuza Mungu wetu kwa mambo ambayo ni mazuri yanayoendelea kutendeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina ninaitwa mchungaji wa mitume, manabii na maaskofu Tanzania. Ni mchungaji wa huduma ya Injili ya amani na usalama kwa watu wote, Komando Mashimo au Daudi Mashimo. Ukipenda pia niite mchungaji wa stendi au kiboko cha ajali. Ndugu zangu wapendwa, waandishi wa habari, siku ya leo tu nilipenda kwamba niwashirikishe ili kuondoa dhana potofu ambayo inaendelea kusumbua akili za watu wengi, dhana ambayo imetawala mawazo ya watu wengi kwamba nimekimbia na Amber Rutty, kitu ambacho sio sahihi, kitu ambacho sio sahihi. Kwa hiyo mimi tu nikuombe jambo la msingi kwamba katika utumishi ambao nilikuwa ninautumikia, Mungu ameniita kwa ajili ya kumtumikia na kuhubiri injili ya kweli. Mungu ninayemtumikia analeta upendo. Umeelewa? Anaitwa nani?
Upendo.
Analeta upendo. Ndiye Mungu ninayemtumikia. Ndiye Mungu ninayemtumikia. Ndiye Mungu ambaye anafanyaje? Mimi namtumikia, anaitwa nani?
Upendo.
Upendo. Mungu upendo huyu hana ubaguzi wala hana utaratibu wa kuweza kumkataa huyu au huyu. Mungu huyu ninayemtumikia yeye anapenda watu wenye mioyo iliyotubu. Mtu anapotubu anakuwa rafiki wa Mungu, anaitwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo mimi nilimdhamini Saidi Melatuli, tunaenda kuwadhamini Saidi na Amber Rutty kwa pamoja na ndugu zake. Kwa hiyo nijisikia furaha na amani kwa kuhusika kufanikisha vigezo cha kufanyaje vya kuwadhamini. Na niliwadhamini baada ya Roho Mtakatifu kunishuhudia kwamba nifanye hiki kitu. Melatuli, na mimi nikachukua hatua sasa kwenda kwanza gerezani kuwatembelea. Nikawaona hatua ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, nikazungumza nao. Na baadaye nikamwambia mimi nitamwomba Mungu mpate wadhamini. Nikamwambia siku mnakuja mahakamani lazima mtadhaminiwa. Kwa hiyo nikamwomba Mungu na kanisa ikashirikisha, tukaomba kwa pamoja, na hatimaye tarehe 26 tulipofika pale kuna vitu ambavyo vilipelea tena vya masharti ya zamani yale. Badala yake tarehe 27 ndipo tukafanikiwa kuwadhamini. Walidhaminiwa kwa ajili tu ya kwamba Mungu aliruhusu kudhaminiwa. Si kwamba wao ni waovu au ni wabaya. Hapana. Kila jambo lina wakati wake. Na siwezi kusema chochote juu yao. Wala mimi ni mtumishi wa Mungu, siwezi kunyoshea mkono kuambia watu ni wabaya au ni wachafu. Tofauti na viongozi wengine wa dini walionitafakari mimi na kunihoji kwa nini hawa watu wamedhaminiwa. Kwa nini umewadhamini?
Ila mchungaji, na nukuu kauli yako ya kwanza ulizungumzia kwamba ulishirikiana na kanisa kuwafanyia maombi, lakini sasa hivi umeniambia baadhi ya wachungaji walikukataa.
Kuna tofauti ya kanisa, kanisa lile ambalo mimi ninalolichukua kuliongoza.
Sawa.
Na watu viongozi wengine wa dini Wanaoongoza makanisa mengine, nyumba zingine za ibada, kuna tofauti yao na mimi. Umepata vizuri? Kuna tofauti yao na nani? Na mimi. Mimi nimeshirikisha kanisa ambalo Mungu amenipa kuliongoza. Umepata vizuri? Umeelewa vizuri? Kanisa na nini? Kuna kanisa na kuna makanisa.
Sawa.
Umeelewa vizuri? Sasa sitofahamu hii ya makanisa haya kunyosha vidole ilianzia kwenye ishu ya Wema Sepetu. Umeelewa vizuri? Ambapo kwa sababu ya hao kujitolea kutii agizo la Mungu na kujitolea kwenda kutekeleza maagizo ya Mungu, ndipo sasa viongozi wengine wa makanisa, mitume na manabii wa Waislamu hapa wakaenda kupiga vita, na mpaka wakiingiza ushawishi kwa Askofu Mwandorobo, askofu wa kanisa Emmaus, Emmaus Bible Pentecost Church Mbeya, ambao wakatangaza ya kwamba mimi kama nisipoacha kuwaombea hawa, hilo kanisa halitanitambua kama mimi ni mtumishi, ni mchungaji wa kanisa lile.
Wa kanisa gani?
Na nitumiwa meseji za kuambiwa kwamba wanitambui. Nikasema ni kwamba kanisa sio mali ya mtu. Umeelewa vizuri? Nikaamua liwalo na liwe. Kwa hiyo nikaamua kuendelea na juhudi zangu kama jinsi Mungu alivyonituma ili kufanya hili, kuwasaidia hawa watu. Ambapo pia nikapata maono na ufunuo mwingi kwamba wako watu wengine ambao wanafanya kazi kwenye makasino. Kuna baadhi ya nyumba za dini zimewatenga kwa sababu ya kazi zao zile. Kuna watu wengine hawana elimu mazuri, lakini wamebahatika kupata kazi ya baa ya makasino. Ndiye tuwatenge, tuonyeshe vidole kwamba ni maadui, kwamba Mungu haumhitaji. Hapana, ni watu ambao tunatakiwa tuwe nao karibu, tuwajenge, wampokee Kristo. Hayo mambo mengine watajua wenyewe. Umempata vizuri?
Nimekuelewa.
Sababu maamuzi ya jambo yako ndani ya mtu. Leo kuna kina dada wanapata shida, akina kaka wengine mameneja wa baa wanaogopa kwenda kanisani. Ah, mimi na baa, mimi na gurusa, itakuwaje? Umeelewa? Nani anayekuambia kwamba kuna dhambi? Hakuna mtu ambaye ni mtakatifu au mwaminifu. Umeelewa? Ambaye ni mkamilifu. Kwa mimi kwa kweli ni mtumishi wa Mungu, alafu ni mchungaji wa mitume na manabii na maaskofu Tanzania. Nimetumwa kuonyesha upendo kwa watu wote. Yesu ni upendo. Tuna wimbo mmoja au tunaimba wimbo mmoja unaitwaje ile wimbo? Yesu ni upendo. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipendaye. Mungu ni pendo. Sasa kwa Mungu ni pendo, lazima pendo la Mungu halina ubaguzi. Ukisoma kitabu cha Matendo sura ya 10 inasema kwamba Mungu hana upendeleo. Neema ya wokovu imewashukia hata watu wa mataifa. Kwa sisi watumishi wa Mungu wa baadhi yetu tusiwekee watu uzio kuwazuia wasimjue Kristo kwa ajili tu kwamba wanafanya kazi baa makasino au watu wanajiuza. Umeelewa vizuri? Mtu anayejiuza sawa, anatakiwa kuwa naye karibu ili kumsaidia na sio kumpiga mawe. Hakuna aliye mkamilifu. Wako viongozi wa dini ambao wana mambo maovu mengi tu. Wako viongozi wa dini leo, wanaitwa maaskofu, wanaitwa wachungaji, wanaitwa mitume, manabii, walimu, wainjilisti, wengine ni wasome theolojia. Wanafanya mambo sofa. Leo ukiambiwa kwamba huyu ni askofu wa kanisa fulani, huyu ni mtume na kanisa fulani, umeelewa vizuri? Ukaambia hivyo, alafu baadaye ukaonyeshwa mambo yake, itakuwa ni shida. Labda kwa mfano,
Mchungaji anataka kutuonesha mfano wa au wachungaji au viongozi ambao yeye anawafahamu.
labda kwa mfano tu mzuri, kwa mfano tu mzuri, kwa mfano tu mzuri, kwa mfano tu mzuri huu hapa.
Hii namba niilinde kwanza. Umeelewa vizuri? Mfano mzuri. Huyu ni mtume. Umeelewa? Ni nabii huyu. Huyu ni nabii.
Ndio.
Lakini anaingiliwa kinyume cha maumbile.
Hii ni voice note hapo naiona voice note.
Zote hizi ndio mimi naongea naye. Baada ya kumshambulia kwangu, nishambulia kwamba kwa nini ninawasaidia watu ambao watu wanajamii kwamba makahaba. Umeelewa vizuri? Nikamwambia msingi, mbona unaingiliwa kinyume cha maumbile na baadaye sio kwa madhabahu? Umeelewa vizuri?
Huyo ni mtume huyo.
Ni nabii.
Ni nabii.
Umeelewa vizuri? Tunafahamu. Umeelewa vizuri? Yupi ambaye anapaswa apigwe mawe? Ndugu zangu wapendwa, sisi Wakristo tumeitiwa upendo. Umenipata vizuri? Lazima tukae karibu na watu wote bila kuangalia nini wanachokifanya. Tunatakiwa watu tuwahubirie habari njema. Umeelewa vizuri? Usiangalie mwenendo wao. Usipohubiria habari njema hiyo, kama wana tabia mbaya wataziachaje? Mimi kilio changu sababu tabia wanaopiga vita ni watumishi wa Mungu ambao ni watumishi wa Mungu, mtume na manabii. Wananipiga vita mimi sasa hivi kwa mambo haya ni viongozi wa dini. Sasa wengine wameenda mbali sana. Umemtolesha huyo mtoto huyo si Hamba si nini? Sema hapana. Hamba na ndugu zake nao ndio waliomdhamini tena mahakamani. Meladhuli walijitokeza mahakamani na wakamdhamini. Sasa haya mambo yanatokea wapi? Meladhuli, tumeshiriki kuwadhamini watu wote wawili, lakini kila mtu amedhamini watu wake.
Wewe umeshiriki kumdhamini nani kati ya Amber Rutty na Bwana Said?
Mimi nimeshiriki kuwadhamini hao, Meladhuli akiwepo nani? Saidi Mtopela. Kwa hiyo mimi nataka nijue tu kwamba ya msingi watu wajue mimi ni mtumishi wa Mungu. Siangalii matendo ambayo nyinyi mmeona kwenye mtandao. Ninachoangalia Mungu amesema nini na mimi. Mimi natekeleza maagizo ya nani? Maagizo ya Mungu. Kwa hiyo mimi Saidi Mtopela, Amber Rutty, hawa ni watoto wa Mungu. Tusionyeshe mikono. Kama nyinyi wako na mapungufu, basi tuwape upendo. Meladhuli, tuwape upendo. Msemeno kwa lugha nzuri, sio kuwatukana, kuwakashifu. Hakuna aliye mtakatifu. Ninalikataa.
Ila mchungaji, nilipenda kufahamu kitu kimoja. Tukiachana na Amber Rutty na Bwana Saidi Mtopela, gerezani wako watu wengi wanahitaji dhamana kutoka kwako au kutoka kwa watu wengine walioko uraiani. Je, katika hilo swala unalichukuliaje mchungaji?
Kila jambo lina wakati wake na majira yake. Meladhuli, ndio maana muda mwingine yanaweza yakamwagika maji Meladhuli kwenye mtaro, lakini yakaenda wapi? Yakapanda mlimani. Ipo hiyo. Watu wale kuna tsunami iliyotokea, ilivunja magofu watu. Kwa kila jambo lina wakati na majira yake. Mmepata vizuri? Mimi naongozwa na Roho, siongozwi na mtu wa maneno ya watu. Naongozwa na Roho. Ila tunataka tunaambia Watanzania kwamba Wema Sepetu ni mtumishi wa Mungu. Umeelewa vizuri? Watu umeelewa. Wema Sepetu ni mtumishi wa Mungu. Amber Rutty ni mtumishi wa Mungu. Saidi Mtopela ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo tuwaheshimu watu hao. Tusionyeshe vidole. Ndio maana Yesu alipelekwa mwanamke mmoja akiwa amekamatwa akiwa anazini. Na amekamatwa fanyaje? Akiwa anazini. Yeye Yesu alisemaje? Umeelewa? Asiye na dhambi awe wa kwanza kumrushia mawe huyu mwanamke. Kuna mtu ambaye alimnyoshia mawe? Eh? Au wale walioambiwa vile je? Na watumishi wa kipindi kile na wa sasa wana tofauti gani? Sasa ndio ovu sana. Mimi tu niombe watu, kama uliyetoka kanisani huko unaambiwa ufai, eti ni bamedi, si unajiuza, mimi nakukaribisha. Yesu ana mpango na wewe, wala usikatae. Lakini pia niwaonye watu wengine, msitumie maji ya upako, mafuta ya upako, msitoe pesa kununua maji ya upako au mafuta ya upako, hayastahili kuyatumia.
Sawa mchungaji, tumekusikiliza, lakini tulikuwa tunataka tufahamu. Unaitwa Mchungaji Komando, lakini leo hii nimeona uko na waheshimiwa hapa wako vizuri kabisa kikazi. Je, unaweza ukatuambia jambo lolote juu yao kwamba kwa nini upo nao na hang nao but this time?
Hawa pia ni watumishi wa Mungu. Biblia imeandikwa, palipo wawili au watatu wakiwa wamekusanyika kwa ajili ya jina langu, nami nipo kati yao. Ela zote sisi ni watumishi wa Mungu. Umeelewa vizuri? Ndio maana zote ni nyeusi. Umepata vizuri? Umeelewa vizuri? Kwa hiyo jambo la msingi hilo tu.
Kwa hiyo nao waheshimiwa pia ni wapo ndani ya imani ya Mwenyezi Mungu pia.
Sio ni wana wa Mungu. Kwani wewe umeumbwa na nani? Wewe umeumbwa na nani? Sio watoto wa Mungu. Wewe umeumbwa na nani?
Na Mungu.
Sasa
Tulikuwa tunataka tufahamu kwa sababu tunaona uko nao karibu sana.
niko nao, ndio muda wote niko nao, siku zote niko nao.
Ila nilivyokuja nyumbani kwako sikuwakuta.
Sasa umesema nyumbani kwangu, naona familia zao, ana familia yake na ana familia yake.
Sawa sawa. Kwa hiyo hata Jumapili tukija kanisani tutakutana nao?
Kwani wewe utakutana nao? Kwani wewe hapa mko wawili. Kisha nyumbani kwako huyu nitamkuta nyumbani kwako?
Hapana.
Huyu ana mji wake.
Anao ja.
Eti blaza, huyu nitamkuta nyumbani kwako? Huyu ana mji wake.
Sawa mchungaji, nimeelewa. Ya, umesema kwamba sasa hivi kunaendelea na sakata la kusema umemtorosha dada yetu Amber Rutty, na jana nilikuwa nimekupigia sana simu kwa kuomba unisaidie niweze kumpata Amber Rutty, ukasema kwa sasa hawezi kuongea kwenye hadhara au hawezi kuongea kwenye kamera. Kwa nini unazungumzia hivyo mchungaji?
Unajua hata nyinyi waandishi wa habari muwe na utu. Umeelewa? Mtu ametoka kwenye tatizo. Inapaswa mpe muda naye apumzike. Umeelewa? Ali fresh mind. Umeelewa vizuri? Ili ifanyaje? Ili iwe baraka. Umenipata vizuri? Kuna wakati lazima nyinyi fanyaje? Muwe na huruma. Sasa mtu leo katoka kwenye tatizo fulani, hapo hapo kuongea naye, ongea naye kitu gani? Ataongea nini?
Lakini Amber Rutty alinikubalia mwenyewe kwenye simu niliongea naye akaniambia njoo nyumbani.
Haina shida, wakati ukifika utaongea naye.
Sawa, lakini nilikuwa nataka nifahamu vitu vingine vingi juu ya Amber Rutty, ndio maana nikawa nimemtafuta mapema.
Sawa, haina shida. Sababu Amber Rutty ni mtu ambaye ni mtu mzima. Ana maamuzi yake mwenyewe. Siwezi nikamsemea maamuzi yake. Yeye akisema njoo nenda. Umeelewa vizuri? Mimi siwezi kumpangia. Na si tu Amber Rutty. Saidi pia na maamuzi yake. Ukimwambia akisema njoo njoo unaenda. Kwa siwezi kuzungumzia habari za Amber Rutty wala habari za Saidi, sababu kila mmoja ana maamuzi yake mwenyewe.
Sawa, nashukuru mchungaji, lakini mimi bado niko na waheshimiwa hapo kwa sababu napenda kufahamu mengi zaidi. Umeniambia wako katika imani ya Mwenyezi Mungu na wewe pia tutakuta kanisani. Mchungaji, nilikuwa nataka nifahamu pia kama sisi watangazaji tunahitajika siku ya Jumapili katika kanisa lako. Je, na hao waheshimiwa wanasimama kwenye pati gani juu ya kanisa lako?
Sote ni watumishi wa Mungu. Hamna chapati. Kila mmoja ana play part yake katika kanisani. Mmoja atamsifu Mungu, atamwabudu Mungu, atashangilia, umeelewa vizuri? Ndio taratibu.
Okay, nashukuru sana. Na la kumalizia labda mchungaji juu ya Watanzania.
Watanzania niwaambie kwamba tuwaheshimu watu. Usio mwepesi kumhukumu mtu. Umeelewa vizuri? Mimi leo niwaambie tena kwamba hivi Wema Sepetu ni mtoto wa Mungu na amebeba kusudi la Mungu. Namba moja. Lutfei Abubakari ni mtoto wa Mungu, amebeba kusudi la Mungu. Namba mbili. Saidi Mtopela ni mtoto wa Mungu, amebeba kusudi la Mungu ndani yake. Wala hakuna mtu ambaye meladhuri ambaye ana mambo mema, anatenda mema ya kuwazidi hawa watu ambao nimewataja. Hawa watu Mungu amewachagua kwa ajili ya ufalme wake. Kwa hiyo Yesu wetu, unajua Yesu ni mzuri sana. Yesu ni mzuri sana. Anasema jifunzeni kwangu kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu. Umeelewa vizuri? Jifunzeni kwangu. Kwa hiyo watumishi wote ambao nyinyi mnaojiita watumishi wa Mungu, jifunzeni upendo, mjifunze wa Kristo, mje kuwahendo watu, ili neema ya Bwana itembee ndani yenu, utukufu wa Kristo ujae ndani yenu.
Sawa, mimi nilipenda kufunga hivi leo tukijaribu kujielezea au kujiridhisha na waheshimiwa hapa ambao wako na Mheshimiwa Mchungaji Komando, tukiwaelewa majina yao sio mbaya zaidi. Sio ulikuwa unaitwa nani mkurugenzi?
Mimi naitwa Alphonse.
Nani?
Bwana Alphonse.
Bwana Alphonse nani? Jina kamili?
Alphonse Alois Shayo.
Alphonse Arus Charles. Alphonse Arus Charles unapatikana wapi?
Anapatikana Kimara.
Anapatikana Kimara. Ya, Kimara ndo kwa mheshimiwa mchungaji hapo. Kwa hiyo anapatikana Bwana Alphonse. Mkuu unaitwa nani hapo?
Naitwa Bwana Clement.
Bwana Clement, jina kamili?
Clement Bundala.
Clement Bundala. Unapatikana?
Kimara.
Unapatikana Kimara. Hao wote wanapatikana Kimara kwa mchungaji Komando, au sio? Leo tulikuwa nao maeneo ya Kinondoni hapa tukijaribu kuzungumza naye mawili matatu. Mimi namwacha mchungaji akaendelea na shughuli zingine za kulijenga taifa na kuendelea kuwaombea watu wenye matatizo mbalimbali. Usikose kufika kanisani kwake, nadhani alitoa contact siku ya nyuma na alitoa maelezo wapi anapopatikana. Mimi na wewe usitoke kwenye TV yako ya Kaskazini Mix. Siku nyingine tena, ala.